Niwape pole kwa kuumwa, lakini naamini madaktari waliokuja hapa ni Mheshimiwa Rais amewatengeneza na amewaagiza, amewajengea hii hospitali wananchi wake wa mkoa wa Katavi ili muweze kupata huduma kwa karibu. Kwa hiyo madaktari bingwa hawa wanaotoka Benjamin Mkapa Dodoma wamekuja kwa ajili ya kuboresha hizo huduma. Kwa hiyo watakuwa hapa mpaka siku ya Jumamosi, na ninawahakikishia kwamba yeyote yule ambaye anajihisi ana changamoto ya kiafya na akaja hapa kwenye kitengo chochote, niwahakikishie kwamba wote mtapata huduma. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo fuateni utaratibu wanaowapa. Kila mmoja ataingia, ataonana na daktari kwa muda aliopangiwa na atapata huduma. Kwa hiyo naomba kwa niaba yenu niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu haya yote yamewezekana kwa sababu yeye ameyawezesha. Hospitali tumejengewa hii, madaktari tumeletewa, vifaa tiba tumeletewa, na sasa kwa kliniki hii inayotokea Benjamin Mkapa kuja hapa ni kuimarisha zaidi zile huduma ambazo tayari tulikuwa tunaendelea nazo hapa. Kwa hiyo naomba kila mmoja katika kupata kwake matibabu hapa ulipo, ukirudi nyumbani, tuendelee kumwombea sana Mheshimiwa Rais wetu ili aendelee kuwa na maono mazuri ya kutuletea huduma kubwa zaidi, ili tuhudumiwe huku huku badala ya kufunga safari kutafuta nauli, hela ya kulala, kula, kwenda Benjamin Mkapa au kwenda Bugando au maeneo mengine. Kwa hiyo na wenzenu wengine ambao bado hawajafahamu, basi mpeane taarifa kwamba madaktari bingwa wapo. Kila anayejihisi ana changamoto aje, atapata ushauri, atapata vipimo, kama anahitaji matibabu atapata pia matibabu na atarejea nyumbani akiwa amehudumiwa vizuri.
Kwa jina naitwa Amuru Adam Kaura, mkazi wa Semlwa. Mimi nilifika hapa Ijumaa, wakawa wamenipima macho, wakaniambia uje siku ya Jumatatu kuna madaktari bingwa wanakuja, kwa uje wakufanyia upasuaji wa macho. Kwa hiyo jana daktari akawa ameniona, akawa amenifanyia upasuaji wa jicho moja, ambapo nilifika hapa nikiwa nimeshikwa na mke wangu mkono, nilikuwa sioni kabisa, ila amenifanyia upasuaji jana. Leo nilipokuja asubuhi kanitolea bandage, mpaka sasa hivi naona. Kwa hiyo
Hongera kwa kuona.
macho yote yalikuwa hayaoni. Kwa hiyo operation leo ameniambia nifanyie jicho lingine. Kwa hiyo nashukuru sana kwa huduma hii Rais aliyotufikishia. Na nawashukuru pia madokta waliotupatia huduma hii.
Sawa kabisa. Pole sana, na tunaamini sasa macho yote yatakuwa vizuri, utaona.
Asante sana.
Pole sana na hongera sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Hadija Hamisi. Mimi niko hapa hospitali naongea kwa niaba ya wote. Sisi tunashukuru kwa huduma hizi zilizoko hapa, tunaziona ni nzuri. Madaktari wako vizuri na tunapata huduma vizuri. Yaani kwanza ni mshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea hapa hii hospitali ya mkoa hapa mkoa wa Katavi. Kwa hiyo ninamshukuru sana sana sana, ninampa hongera sana.
Mimi kwa majina naitwa Nestor Herman Kalasa. Kwa kweli huduma za hapa ni nzuri. Kwanza mimi naweza nikasema namshukuru mkuu wa mkoa wetu kwa sababu hii awamu hii ni awamu ya pili. Kuna awamu ya kwanza ilitoka Mwanza kule Bugando, na hii ni awamu ya pili. Kwa kweli mimi ni mgonjwa ambaye nimekuja, hii ni awamu ya pili. Kweli huduma ni nzuri sana. Ilikuwa huduma ya kwanza nimetibiwa vizuri, na hii nimekuja kupata huduma nzuri. Kwa hiyo mimi shukrani zote zimfikie Mama Samia Hassani Suluhu Hassan. Benjamin Mkapa kule hatuna, lakini Benjamin Mkapa ameileta hapa. Kwa hiyo namshukuru sana mama kwamba ili hao waganga wafikie wale wanyonge ambao hawana uwezo wa kulipa nauli kwenda Benjamin Mkapa na matibabu kuyafanyia kule.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.